Magavana wa kaunti huenda wakaruhusiwa hivi karibuni kuwateua wanachama wa mabunge ya kaunti kuwa mawaziri katika serikali zao. Hata hivyo, mswada uliopendekezwa na jopo la BBI unapendekeza idadi ya wanachama wa mabunge ya kaunti wanaopaswa kuteuliwa kuwa mawaziri haipaswi kuzidi nusu ya idadi ya mawaziri walioteuliwa kwenye serikali za kaunti. Kevin Wachira anaangazia kipengee cha 46 cha mswada wa marekebisho ya katiba.
Kipengee cha 46 cha mswada wa marekebisho ya katiba kinapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 179 kuhusu uteuzi wa mawaziri wa serikali za kaunti ili kufafanua kuwa gavana ana mamlaka ya kufuta kazi au kuwabadilisha mawaziri kwenye serikali yake. Hatua hii itahakikisha kuwa mawaziri hao hawafutwi kazi pindi afisi ya gavana inapotangazwa kuwa wazi. Aidha, marekebisho hayo yanatoa fursa kwa gavana kumteua mwanachama wa bunge la kaunti kwenye baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, idadi ya wanachama wa bunge la kaunti wanaojumuishwa kwenye baraza la mawaziri haipaswi kuzidi nusu ya idadi jumla ya mawaziri walioteuliwa. Kwa sasa baraza la mawaziri kwenye serikali za kaunti linajumuisha gavana, naibu gavana na wale walioteuliwa na gavana kuwa mawaziri baada ya kuidhinishwa na bunge la kaunti. Marekebisho hayo pia yanapendekeza magavana wa kaunti kuwajibikia utendakazi wao kwenye mabunge ya kaunti. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.